Uasin Gishu na fululiza katika kaunti ya Nairobi na ambapo Rais William Ruto amewakashifu wapinzani wake akisema wamekuwa wakimtaka aondoke mamlakani ila hawana sera yoyote pasipo tu kusema anapaswa kuondoka mamlakani. Akiweka bayana kuwa wakati wake wa kuondoka mamlakani utafika kama ulivyofika kwa watangulizi wake,japo amewataka kumpa muda na kumhukumu baadaye. Aidha, amewataka wapinzani wake kumpa muda kutimiza aliyowaahidi Wakenya, kwani pengine yeye ndiye yuko na tiba ya mambo ambayo yamekuwa yakiisonga taifa la Kenya.
Kwa mara nyingine, Rais William Ruto ameendelea kuwakosoa wapinzani wake akisema wamekuwa wakimtaka aondoke mamlakani japo hawana sera yoyote ya kuliongoza taifa.
I listened to another group of friends and Kenyans, brothers and sisters, who say Ruto must go. And for sure, just like those who were there before me, my time will come and I will go. Just like those who came, who were there before me did. But respectfully, sirs, madams, let me ask you. So, what are your reasons for this Ruto must go? And I hear my brothers and sisters say, let Ruto go, then we will figure out. And we will tell you what is the alternative plan later. We cannot tell you now. To me, that sounds like the wash wash conmanship.
Akiwataka wapinzani wale kumpa muda wa kuwatendea Wakenya kazi, Rais Ruto amebaini kuwa pengine yeye ndiye yuko na suluhu la masaibu ambayo yamekuwa yakiikumba Kenya.
The cynics may say I am lying, and the naysayers may even say I am mad. But what if they are wrong? And they are. Pause for a moment. What if I am an agent of destiny for the transformation of our nation?
Hakukomea hapo. Katika matamshi yaliyoonekana kumlenga aliyekuwa jaji mkuu David Maraga, Rais Ruto amebaini kuwa haiwezekani kiongozi aliyestaafu baada ya kuhudumu kwa zaidi ya miaka 40 kusema kuwa taifa la Kenya limefeli, akisisitiza kuwa haiwezekani kumwaminia kiongozi kama yule anayesema kuwa taifa la Kenya limefeli na sio mzalendo wa taifa lake.
You want to be president of a failed state? Really? You want us to entrust you to the leadership of a country you don't believe in, to a people you don't believe in? And just for the record,
Haya yamejitokeza alipokuwa katika kikao cha soko la hisa jijini Nairobi na alikodokeza kuwa uchumi wa Kenya umeimarika.